Mashitaka na mashitaka nakumbuka ilikuwa ni 7 ya uhujumu uchumi, matumizi mabaya ya madaraka pamoja na kuongoza genge la uhalifu na mengineyo. Kwa hiyo bahati nzuri amekiri kwamba kweli hiki ambacho kimezungumzwa ni kweli kilifanyika hivyo ambavyo imekuwa ikizungumzwa. Kwa hiyo wanakwenda kwenye mazungumzo pia na upande wa pili kujua namna ambavyo hiyo plea bargain inakwenda kutekelezeka. Ni utaratibu mpya kidogo ambao tuliuanza wakati wa JPM, Daktari John Magufuli akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba wengi wakafikiri kwamba huo utaratibu umekufa, kwa sababu wakati wa utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa vitu ambavyo hatukuvisikia sana kwamba kesi fulani imemalizika kwa namna ya plea bargain, ilikuwa haipo kabisa. Zaidi ya juzi tu kwenye ripoti ya CAG kusikia kwamba ule mchakato wa plea bargain ulikuwa na kasoro kadhaa kadhaa, na bahati mbaya zaidi hata rais pia mara kadhaa tumekuwa tukimsikia akizungumza kwamba fedha za hiyo plea bargain hazionekani zilikokuwa zinakwenda, kwa maana kwamba mfuko ulikuwa huonekani ambao unazitunza hizo fedha ambazo zinafikiwa kwenye plea bargain. Lakini kwa namna ambavyo kesi zinakwisha kwa huo mtindo, ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tukivishuhudia kwenye utawala huu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini bahati nzuri imetokea kwa huyo mwanasiasa ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai, na imetokea leo, tunasubiri zile taratibu vile ambavyo zitazungumzwa na namna ambavyo hayo mazungumzo pia yatafikia ukomo, kujua kile ambacho kitafikia mwisho. Lakini bahati mbaya ni kwamba upande wa pili, baadhi ya duru za habari nimekuwa nikizisikia zikizungumza kwamba kuna uwezekano mkubwa Sabaya akafunguliwa tena kesi nyingine kutokana na msingi wa zile zile kesi za mwanzo ambazo halikuwa nazo. Kwa hiyo hilo pia nalo halijathibitika. Kwa hiyo ni swala la muda tukusubiri kwamba ni kweli Sabaya atakuwa huru kabisa kwamba hana kesi yote mahakamani ama zitafunguliwa nyingine kwa msingi ule ule wa zile kesi za mwanzo ambazo alikuwa nazo awali.
The Bantu, saa 10 mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.